Na hii ndio historia yangu ya maisha niliyoyapitia tangu utoto, hasa pale nilipokuwa nimefikisha miaka 8 ya kuzaliwa. Mimi naitwa Joshua Ishimwe kutoka Rwanda, japo kwa sasa nilikuwa natafuta maisha. Nimepita Tanzania, nimepita Burundi, nimepita Kenya, Congo, lakini kwa sasa niko Rwanda hapa. Kiukweli tokea mwaka 94 maisha yalibadilika sana sana kupita kiasi, ambako nyumbani ilikuwa ni familia inayojiweza, mali zilikuwepo japo sio nyingi, lakini kwa kipindi hicho zilikuwa zinatosha. Nilikuwa mimi kama mtoto wa kwanza nyumbani na mdogo wangu mmoja wa kike, mama na baba. Siku moja alikuja jirani yetu akamwambia kuna mkutano kama saa 6 hivi, itabidi twende tukasikilize mkutano wa kijiji wanasemaje. Lakini hapo ndo vita inaanza anza. Ilipofika kama saa 7 alimpitia akamchukua, wakaenda mpaka kule walipokuwa wanaenda. Hapakuwa mbali, ilikuwa ni karibu na nyumbani kama kilomita 2 au 1.5. Wameenda, wamefika, wamekaa pale kwenye kikao. Hawakuweka ajenda ya kikao itakuwa ni nini na nini, lakini ajenda ya kikao ilikuwa ni kutaja watu waliokuwa koso vita si imeanza, watu wakati wanakimbizana ni watu gani walioiba vitu vya wenzao, ni watu gani waliovunja nyumba za wenzao. Sasa kwa sababu tulikuwa na jirani, jirani yetu alikuwa anafanya kazi moja na kazi ya baba. Alikuwa ni fundi seremala, lakini yeye kituo chake kilikuwa nyumbani kwetu pale, lakini kituo cha baba kilikuwa mbali kidogo kama kilomita 15 20, ambazo ilikuwa ni anafanyia kazi pale, lakini anatoka na anaenda kule, jioni anarudi. Baadaye akawa ameoa mwanamke, akawa anakaa kule kama wiki siku kama 4, anarudi nyumbani siku 4 hivyo. Sasa babangu yeye hakuwa anafanya kazi moja hiyo, alikuwa anafanya kazi ya useremala, alikuwa ni fundi redio, alikuwa ni nini wanasema mganga ambaye ni tabibu ya tabibu, yani alikuwa na mfano umevunjika mguu, mfupa umevunjika kabisa, yeye anakutibu, anaurudisha kwenye hali yake ya kawaida, unashikana tena ya ndo wanaita tabibu, sijui anaitwaje, lakini ndo zilikuwa kazi zake. Walipofika pale, yule jirani akamtaja kama mtu ambaye kwamba aliiba mabati ya jirani yetu. Kuna jirani hapo walikuwa walivamia nyumba wakawa wametoa mabati hivyo, naye akawa amemshtaki kwamba naye alikuwemo kwa wale walioiba mabati, alibeba mabati.
Kwa hiyo baba akawa amekamatwa pale, akakamatwa na watu wengine kama 22, wakawa wameondoka nao. Sasa wameondoka nao kwamba wanawapeleka wilayani, hawakuwapeleka. Badala yake waliwashika na kuwabeba wakawapeleka. Walipowafikisha sehemu fulani, wakawapanga mstari, risasi, wakawa wamewaua. Baada ya kuwa wamewaua, kuna mtu alikuwa anafuatilia, akawa ameleta taarifa, wana ya baba yenu kakamatwa, amepelekwa kule, wameuawa wote, hakuna aliyebaki hata mmoja. Akasema kwa hiyo hapa inabidi mtu asitoke ndani, kwa sababu nyumbani kulikuwa na ka fence hivi ka minyaa, ila ilikuwa ni fence imefungwa kabisa, ni ngumu, mtu sio rahisi kuingia. Akasema hakuna mtu kutoka, mtu ukikutana na mtu nje barabarani ujue umekufa. Kwa sababu walikuwa muda huu hawajaanza kuingia kwenye majumba ya watu kuvamia watu, walikuwa tu wanavamia watu waliokutana nao njiani, kukuta njiani ndo hivyo anakukatakata, labda kama utakimbia basi Mungu kakuponya hivyo. Sasa baada ya hapo, ilipofika jioni, mama akasema ngoja nije, kwa sababu kwao na mama palikuwa karibu, kwao na baba ndo palikuwa mbali. Ikawa imeondoka, ameenda kule kwa babu mzaa mama kwao. Alipoenda alituacha pale nyumbani, yeye akawa ameenda kule kwanza kuona hali ikoje, kama nyumbani imekuwa hivi, kule hali ikoje. Akaenda kama masaa mawili hivi, akawa amerudi. Imefika kwenye saa moja moja, akasema sasa hapa inabidi tuondoke. Twende wapi? Twende kwa bibi kule juu kwa babu. Kusondo kulikuwa na bibi, babu na wadogo zake kama wawili pale. Tukawa tumeenda pale. Lakini wakati tunaenda ilikuwa ni umakini sana, kwa sababu ukiona mtu labda anapita hivi, inabidi kwanza ujifiche apite, maana hujui kama ni usalama ama si salama. Hivyo tukawa tumeenda hivyo, tumeenda mwisho tumefika. Tulipofika pale, babu akasema sasa hii hali iliyopo watu wote, kwa sababu pale kwa babu palikuwa ni sehemu ambayo wanapaheshimu hivi, wanapaogopa ogopa, kwa sababu kulikuwa kumezaliwa watoto kama wawili walikuwa ni wanajeshi, ila hawakuwepo kwa muda huo. Babu akasema, kwa sababu babu alikuwa amezeeka kabisa, yani hana uwezo wa kukimbia wala nini. Alikuwa na miaka kama 70 hivi, sasa kuja kwenye 80, lakini bado ana nguvu nini, anatembea. Sasa akasema kwa sababu imekuwa hivi, nyinyi mtakuwa mnalala nje ya nyumbani, mimi nitajua nitakuwa nalala wapi. Akawa ameenda, tukawa tunaenda kulala nje mashambani. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha mvua, nakumbuka mvua ilikuwa inanyesha sana. Tukawa tunaenda kulala kwenye mtama. Kipindi hicho alikuwa mtama imekua kabisa, imeanza kuchanua. Kwa hiyo tunaenda mashamba ya mtama mle, tunatandika, tunalala, tunajifunika turubai. Lakini halikuwa turubai kubwa, kwa hiyo ilikuwa chini wanatandika sijui ni blanketi hivi, lakini blanketi haikuwa mablanketi ya miti fulani hivi, sijui wanahitaji ile miti. Kiswahili chake kinanishinda. Kwa Wanyambo Wahaya wanaita orubugu.
Ya, kwa hiyo tukawa tunaenda tunatandika tunalala. Asubuhi mkiamka, mnaamka saa 12 mapema sana. Hakuna kurudi nyumbani. Vitu mnakunja, mnakunja, mnaweka sehemu kama ni chini ya mti, mnatunza vizuri, mnafunika funika. Alafu mnakaa, mnahama upande, mnaenda upande mwingine, ila mnaendelea kukaa kwenye mtama mle mkiwa mmejificha. Kiukweli sikujua baadaye babu yangu ilikuwaje sijui, kwa sababu nilikuwa bado mdogo, lakini hapa nachokikumbuka ni yale ambayo sisi, mimi, mama na mdogo wangu, wadogo zangu wawili tuliyoyapitia. Hayo ndiyo ninayoyakumbuka na ndiyo ninayotaka niyasimulie kwa sababu ni mambo ambayo siwezi kuyasahau katika maisha yangu. Hivyo tumekaa kaa pale, baadaye pakawa pamevamiwa kabisa. Sasa ikawa huwezi kutembea sehemu yoyote mchana, ni usiku tu, na usiku unatembea kwa umakini. Hivyo tukawa tumekaa hivyo. Sasa kipindi hicho mama alikuwa ni mjamzito wa ujauzito mdogo wangu anayenifuata wa pili mgongoni. Kuna mdogo wangu ambaye ananifuata alikuwepo, sasa huyo wa pili ndio yuko tumboni. Ukafika muda mama akaenda kujifungua. Hiyo naikumbuka alijifungua nyumbani pale, lakini akajifungua salama. Tukawa sasa tuna mtoto wa pili huyo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwalea hao wadogo zangu, wakati mama anakuwa anahangaika kuangalia ni upande gani wale maadui wapo, ili wasije wakatuangukia bahati mbaya. Siku moja tumetoka tumeenda kujificha sehemu ilikuwa ni bondeni, imezungukwa na milima. Ile eneo ilikuwa ni sehemu la kwenda kufulia, mnakutana labda familia kama tatu nne, mna ambao ni mko ka eneo kale, mnafua, mnafanya nini. Tulikuwa pale kama saa 3 asubuhi. Bwana we, ilitokea mvua ya risasi kutoka mlimani. Mama alitukwapua kama nini kwa. Tukawa tukazama kwenye mtaro wa maji pale, kwa sababu ni sehemu walikuwa, yani ilikuwa ni shamba ila wanalima kama nyanya, kwa hiyo palikuwa wazi, ila kuna kase pembeni kuna migomba ndo tulikuwa tumekaa mle. Tukakimbia, mama akawa amedumbukiza mtaroni mle, tukaanza kutembelea mtaroni mle, mtaro wa maji. Tukakimbia, watu wakasambaa. Pale pale walikufa watu wawili, lakini sisi tunashukuru Mungu tulitoka salama. Hapakuwa na rapsha kwetu sisi. Tukawa tumetoka pale tumekimbia, tukaenda kujificha. Tumekaa kule mpaka imefika saa 1:30 hivi, giza limetanda, ndo mama akawa amesema sasa hapa hakuna kutoka, inabidi tukae tusubiri mpaka itakapofika saa 10 za usiku ndo tunaweza kuhama tukaenda upande mwingine.